Habari, mambo vipi? Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Ebana, leo nipo na mtu mkubwa kidogo kwenye michezo na ni mhariri pia ni mwandishi wa habari za michezo kwenye gazeti pendwa na kubwa Tanzania la Tanzania Leo. Nisimtambulishe mimi, naweza kuwa labda nakosea mimi kukitambulisha cheo chake. Naomba ajitambulishe mwenyewe. Ebana, habari.
Safi kabisa. Kwa majina naitwa Zahoro Juma Mlanzi, ndiye mhariri wa michezo wa gazeti la Tanzania Leo.
Kwa hiyo zile habari ambazo mikanganyiko watu wanasema huyu mwana michezo anatudanganya, huyu hili gazeti bwana umeandika hivi. Kwa hiyo ukiona umedanganywa au ukiona umeambiwa ukweli, yule source ya habari zote ni Bwana Zahoro. Ndio leo tunaye hapa. Bwana Zahoro.
Ndio.
Makundi ya CAF Confederation na CAF Champions League yametoka. Na tumeona timu zetu mbili ambazo zimeingia kwenye hizo. Tunazungumzia Simba Sport Club ikiwa katika Championship, lakini pia tunazungumzia Young African ambayo ipo katika Federation Cup ya Afrika. Tumeona Yanga kapangiwa Rivers United ya Nigeria, lakini pia tumeona Simba kapangiwa Wydad.
Ya Nigeria.
Tukianza kwa upande, tunasema tunaanza chini kwenda juu au tunakuwa nakosea?
Si vibaya, si vibaya, si vibaya.
Si vibaya.
Uko sahihi, uko sahihi.
Okay, tukianza na Yanga. Wakati makundi yanatoka jana, niliona Yanga, tunaona Yanga amepangiwa na Rivers United ya Nigeria. Walishangilia wakasema ni muda wa kulipa kisasi. Hii swala unalizungumziaje? Je, kisasi kipo kweli?
Kwa mtazamo wa kawaida wa wadau wengi wa soka, mashabiki wa Yanga na wanachama wanaweza wakaona kama vile ni timu ambayo kama wanaimudu. Lakini tu niwakumbushe kitu kimoja, huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Unaweza ukatoka nyumbani na matokeo yako, lakini utakwenda kukutana matokeo uwanjani ni vitu viwili tofauti. Kwa kikubwa Yanga inatakiwa kwanza ijue imekutana na mpinzani ambaye hatajwi sana kwamba ni timu ambayo inaweza ikaipa changamoto, lakini timu nzuri. Yaani kwa ujumla timu zote ambazo zimefika hatua hii ya robo finali zimefanya vizuri. Na wenyewe wanakumbuka katika msimu, kama nitakuwa kumbukumbu imekaa vizuri, kama sio mwaka juzi hiyo Rivers ilitoa Yanga katika hatua ya awali kabisa ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hapa nyumbani ilifungwa goli moja na hata ilipokwenda Nigeria ikafungwa tena goli moja. Kwa hiyo si timu ambayo ya kusema kwamba ni nyepesi kihivyo, kwa sababu hata ukiangalia safari yake ilipoanzia hadi kufika hii hatua ya robo finali, si kwamba imepata matokeo ambayo labda ni ya kushtukiza. Ni timu ambayo imejipanga na kila msimu inabadilika.
Okay, tumeona Rivers United ndio wamepangiwa, lakini Yanga wakishangilia kwamba tunaenda kulipa kisasi, si ndio? Wanaenda kulipa kisasi, wanaenda kulipa kisasi. Wamefurahia kweli. Nadhani ile video umeona wakati makundi yanatoka. Lakini pia umesema historia kidogo hapo kwamba walipigwa nje ndani. Walipigwa nje ndani. Kwa hiyo tunasema Yanga kaangukia kwa fisi mla nyama.
Yaani ana kazi ya kufanya. Yaani wakiangalia ratiba kijuujuu kwamba tumeshatoka, kama wanaona kama ni jambo rahisi sana wataka wakalipe kisasi. Lakini lazima watakiwa wajiandae walipe hicho kisasi. Lakini vivi tu ukisema mdomoni kwamba wataka wakalipe kisasi, wakati na wao wenzao vile wanafanya nini? Wanajiandaa. Kwa hautakuwa mchezo rahisi kama ambavyo Yanga inafikiria au mashabiki na wanachama wa Yanga wanavyochukulia huu mchezo. Ndio maana nikasema jua mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine unakuwa na matokeo ya kikatili. Unaweza ukatoka nyumbani unashangilia mimi nakwenda kupata matokeo, lakini mwisho wa siku matokeo yanakuja kutokea ni tofauti na yale ambayo umeyatarajia. Yanga inatakiwa isibweteke. Yaani ianze maandalizi kuanzia hivi sasa. Tunajua ni muda mfupi hadi hapo atakapokutana, kwa sababu mechi nadhani zinaanza mwishoni mwa mwezi huu. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia leo tarehe 6 hadi mwishoni kuna kama wiki kadhaa tu hapa ndani cha maandalizi kabla ya kukutana.
Lakini kwenye Confederation Cup hii ya Yanga ambayo anacheza na Rivers United, inaonekana Yanga ni timu bora na inaonekana kwa sasa hivi Yanga iko very strong. Je, unaona matumaini yoyote kwa Yanga kuvunja historia kama walivyo kawaida yao, kuvunja historia ya mpira Tanzania wakarudi na kombe?
Of course ukiangalia trend ya Yanga katika michuano ya kimataifa ilivyo tangu ilivyoingia hatua hii hatua ya makundi, kwanza kuna mabadiliko makubwa ambayo kama klabu imefanya. Ukianzia kwenye uwekezaji. Wale wawekezaji wamefanya uwekezaji mkubwa Na ndio chachu kubwa ya mafanikio ya Yanga msimu huu. Kwa kuangalia tuone jinsi ilivyo, sababu ukiangalia katika mechi za makundi Yanga peke yake imefunga magoli 13 mpaka kwenda kwenye hatua, imeruhusu kama magoli 4 kama nitakuwa sijakosea. Ukiangalia wapinzani wao wamefunga magoli I mean, so magoli 13 kwa maana magoli 10. Magoli 13 ni pointi ambazo wamezifuna katika zile mechi 6. Wameshinda magoli 10, wamefunga magoli 4. Wao wapinzani wao sasa wamefunga magoli 9. Ila sasa inaonekana kama wana shida kidogo kwenye kujilinda. Wameruhusu magoli zaidi ya 5, nafikiri ni magoli 7. Kwa hiyo kuja kuangalia kwenye safu ya ushambuliaji wa Yanga inaonekana ina uwezo wa kuscore. Lakini mabeki wa Rivers inaonekana kama kidogo wana tatizo. Lakini sasa unakuja ukiangalia kuna utofauti mkubwa wa mechi za makundi na hizi mechi za robo finali. Ukumbuke huu ni mtoano nyumbani na ugenini. Kwa hiyo timu itakayokuwa imechanga vizuri karata zake ndio ambayo inaweza kupata matokeo.
Sawa. Tumezungumzia Confederation Cup, tunaenda kwenye Champions League of Africa. Tunakutana na mnyama. Makundi ya michezo, lakini tujaona Simba akishangilia kama alivyosema Yanga analipa kisasi.
Sasa huko sasa ndo kwenye kidogo unaona kama kuna ugumu ukilinganisha na upande wa Yanga.
Lakini ukiangalia tunaona Simba anaenda kucheza na Wydad Casablanca. Wydad Casablanca ya Morocco. Amerudi kule kule alipotoka kwa Raja Casablanca.
Na sio tu kurudi huko huko, labda tu niwakumbushe, yani ukizungumzia Wydad, ukiangalia kwa namba na Simba, yani kiuhalisia wake, yani tunazungumza hapa sasa uhalisia, sio maoni ya mtu binafsi. Tunaangalia uhalisia, ni timu mbili tofauti. Kwa sababu kwanza Wydad ndio bingwa mtetezi wa hiyo michuano. Kwa unaona ukubwa wa Wydad uko vipi. Alafu ukiangalia vile vile katika hizi mechi za makundi imeruhusu goli hili mpaka inafika robo finali. Kwa unaweza kuona sasa Simba inakwenda kukutana na timu gani, yani timu ya aina gani. Na sio tu hapo, usiku wa kuamkia leo kwenye michuano ya kule Morocco, Wydad alicheza na Raja Casablanca. Hiyo Raja ambayo imefunga Simba nje ndani.
Sasa
Raja kaenda kuchomoa dakika za mwisho sare ya 2-2. Kwa hiyo unaona unapata picha sasa kwamba hii Wydad ni timu ya aina gani. Ukiachilia hapo tu katika viwango vilivyotoka hivi karibuni, timu bora 50 katika hii hatua ya makundi, Wydad imekuwa nafasi ya pili, Simba kama ya tisa ya 8 hivi.
ya makundi Simba nafasi ya 9.
Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti wa hizi timu mbili, lakini kumbuka huu mpira wa miguu kama nilivyotoka kusema hapo awali, kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana.
Na kama utakuwa una kumbukumbu nzuri, mwaka 2003 Simba iliwahi kukutana kitu kama hichi, iliwahi kumtoa bingwa mtetezi Zamalek nyumbani kwao 2003.
Zamalek ya nyumbani.
Kwa Simba pamoja na huu ugumu kinamba tunaouona, ina uwezo wa kufanya maajabu kama ambayo ilishafanya 2000 na ngapi? 2003 ilimtoa Zamalek. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa Simba kuachana sasa, yani kuwapunguzia kwanza, kuwapunguzia pressure wachezaji wao. Watakiwa wachezaji sasa wajiandae, benchi la ufundi waandae wachezaji wao vizuri kuhakikisha sasa kwa akili unajua waenda kukutana na nani.
Okay. Lakini pia kuelekea hii michuano ya kimataifa ya Afrika, ya CAF Confederation Cup, lakini pia na CAF Champions League, ya Simba na Yanga. Kuelekea hapo katikati hapa kuna dabi.
Kiukweli ukiangalia huu mwezi kiujumla wake, huu mwezi wa 4, yani ni mwezi wa kuuma na kupuliza. Kwa sababu wapo mashabiki wa Yanga au Simba watakao uchekelea huu mwezi kutokana na mafanikio watakayoyapata, lakini wapo wengine hapo pia wataumia kutokana na matokeo ambayo watakuwa wanafanya nini, wanayapata.
Kwa hiyo hapo kwa kila timu unawashauri vipi kwamba wabeti aidha tushinde dabi au tushinde nje, kwa sababu
Sasa unajua kuna vitu viwili sasa hivi. Unajua sasa hivi ukiangalia mpira tofauti na zamani au miaka iliyopita. Ukiangalia kuna miaka ya nyuma, yani unaangalia priorities ya hizi timu zilikuwa kitu gani. Lakini sasa tumetoka katika ule ukongwe ambao ulikuwa hizi klabu zinajivunia, zinaelekea katika ukubwa. Sasa ukubwa unakujaje? Ukubwa unakuja ni kufanya mambo makubwa. Kwa sasa hivi hata wao priority zao sio kwamba eti kuangalia kwamba tushinde tu dabi. Ndio Huko wameshatoka. Sasa hivi wanaangalia kupata mafanikio zaidi.
Kwa hiyo tutegemee Simba na Yanga watachezesha Yanga B na Simba B.
Inaweza isiwe hivyo kwa sababu hiyo mechi inakuwa ina ugumu wake na historia yake na tension yake.
Kwa sababu hiyo tayari ni kulinda wachezaji wale ambao wanacheza Champions.
Sawa, lakini wakati huo vivyo wanaenda na heshima zao kwa sababu hawa wawili kama ulivyotangulia kusema, hawa kwanza ni watani. Kwa wanajua mimi nikifanya makosa katika hii mechi, huu mwaka mzima huu nitakuwa sina la kuongea kwa mwenzangu.
Kwa hiyo hapo tutegemee kwamba dabi au CAF League ndio ipi itapewa uzito kwa mtazamo wako?
Sio kwa mtazamo tu, kwa uhalisia. Yaani hapo si Simba si Yanga. Kwenye michuano ya kimataifa itatolea macho kwenye hiyo mechi ya watani. Lazima tena macho yanaweza kama mara mbili.
Kwa hiyo nguvu zaidi itawekwa kwenye dabi, si ndio?
Yaani hiyo mechi waga hainaga udogo. Hiyo kwenye michuano ya kombe la mbuzi, hata ukitaka kuangalia ugumu wa hizi timu mbili, hata tu mtaani mkisema na mimi mashabiki wa Simba wa Yanga, mechi itakayopigwa hapo ni hatari. Itakuwa wao wenyewe
Yeah, okay. Lakini pia tukizungumzia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais Samia Suluhu Hassan alikuja na program ya yani ni kama chachu ya kuboresha michezo na kuongeza nguvu na kuwapa nguvu goli la mama, kwamba kila goli mama ananunua kwa shilingi milioni 5.
goli la mama. Goli la mama.
Je, unazungumziaje hili swala? Je, Yanga atazidi kula hela nyingi au Simba atazidi kuchukua hela nyingi za mama?
Sasa hapo sasa hapo utakuwa kama unafanya kama ni beti.
Kuwa tu
Na mimi sitaki kubeti. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kuvuna hela nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, timu ipi itapata hela nyingi itategemea na wao walivyojiandaa. Ukijiandaa vizuri utapata fungu kubwa zaidi, kwa maana utakapofunga magoli mengi utapata hela nyingi. Lakini nina imani na matumaini Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni msikivu, ni mama, ni msikivu. Kama aliweza kutoa kila goli shilingi milioni 5 katika hatua ya makundi, hii hatua iliyokuwa juu ya robo ni hatua kubwa zaidi ya makundi. Ni matumaini yangu, wala sitaki kumshawishi, lakini sasa najua ni msikivu, najua anaweza akatopa akaongeza angalau basi kutoka milioni 5 akaongeza kiasi ambacho anaona yeye kwake kitamfaa kutoa ili kuendeleza kutoa motisha kwa hizi timu zetu mbili ziweze kufunga mabao mengi zaidi na hatimaye tuandike sasa rekodi nyingine kwa Tanzania, kwa timu za Tanzania walau kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kimataifa.
Lakini bwana mhariri, bwana Zahoro, kama Wydad kafungwa goli moja kwenye makundi, tutegemee Simba atapata milioni 10 5.
Na ndio maana nikasema kuna approach mbili tofauti. Hii ilikuwa ni approach kwenye hatua ya makundi. Sasa hivi hii ni robo finali. Kwa hata Simba akili yao sasa wachezaji wanajua kabisa hii hapa sio kusema tuna mechi labda 6, 3 za nyumbani, 3 ugenini. Kwa hiyo ugenini sio nitavuna nini, nikija nyumbani nifanya wanajua tu hizi mechi ya kufa au kupona. Kwa hiyo watakapopata nafasi hapo wao ni kufunga magoli kadri watakavyo, wawe nyumbani au ugenini. Ila mwisho wa siku mwenye magoli mengi ndio anakwenda robo finali. Na ukipata magoli mengi kuna mzigo kutoka kwa mama kama ataweka.
Wewe unaona ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu itafanya kazi kwa Wydad au kwa Rivers?
Lolote linaweza likatokea. Lolote linaweza, kwa sababu kwenye hatua makundi kuna mechi ilishindikana. Walikuja Raja katika mechi ya kwanza wakashinda. Kwa hiyo lolote inawezekana. Itategemea tu siku hiyo wachezaji wa Simba wameamka vipi, wako tayari vipi kwa ajili ya mchezo huo.
Hayo ni maoni ya mhariri wa michezo wa gazeti la Tanzania Leo akizungumzia michuano ya CAF Confederation Cup lakini pia na CAF Champions League kuelekea hatua ya mtoano ya robo finali. Na wewe unaweza ukatoa maoni yako, lakini pia usichoke kutufuatilia kupitia social media zetu. Tunapatikana kama Tanzania Leo, Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia tunapatikana kama Tanzania Digital, Tanzania Leo Digital YouTube. Nenda ka subscribe, kafuatilie kwa habari kede kede za michezo. Usikose nakala yako inatoka kila Jumanne na Ijumaa ya wiki. Kwa hiyo kafuatilie. Asante na karibu pia kwenye kipindi chetu cha Sport Love. Mimi ni Raj_TZ, napatikana kama Instagram _TZ, lakini pia nyuma ya kamera tunaye Director 10 Boy.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Kisha bonyeza alama ya kengele iliyo chini ya video yako. Tanzanialeo Digital.